Zoezi la uzito limemalizika nikiashiria kwamba kesho kinawaka. Unawaambia nini mashabiki zako?
Sema kwanza nishukuru kwa ujio wao, watu wamejitokeza wengi. Niseme kwamba wasisahau kuchukua tickets. Tickets zimeanza kutoka, kesho waje kwa wingi kama sasa hivi, waje watusupport, tunaenda kuonyesha mchezo mzuri na tumejiandaa vizuri. Karibuni sana Watanzania.
Sarah, wewe ni mbabe wa Dar es Salaam, umeshawapiga. Ni kama unaenda kuendeleza ulichokifanya, lakini bila shaka fight itakuwa kubwa na itakuwa kali sana. Bila shaka unajua Halima amejiandaa, unazungumziaje?
Sina uhakika kwa hilo, wala sitaki kujua kama amejiandaa au vipi, ila niwaambie tu kwamba mimi nimejiandaa sana na fight itakuwa nzuri. Karibuni sana watu wa Dar es Salaam, na pia niwaambie tunachukua ubingwa tunaenda nao Arusha. Yes.
Ubingwa unaenda unapigania ubingwa, mkanda ubingwa. Wako furaha kubwa kiasi gani?
Furaha nilionayo siwezi kuelezea ndugu mtangazaji, ila niwaambie tu kwamba mniombee na kesho tuje kwa wingi, tiketi zimeanza kutoka. Asante.
Kuna watu wanaamini Halima anaenda kusahisha makosa wenzake.
Sidhani. Nadhani taarifa anazo hapo alipo, ana uoga uliopitiliza. Anaenda kumaliza kile ambacho nimewaahidi wa Tanzania. Nitaendelea kuwa bingwa namba 1 Tanzania. Arusha juu.
Tukio la kupigwa ngumi pale limeongeza namna yote.
Sijapigwa ngumi.
Rabsha rabsha pale.
Hiyo ni nzuri pia. Inaonyesha kwamba ana kitu gani atakuja nacho mwanzo. Nimeshakijua, kwa hiyo tujiandae.
Sawa, shukrani.